Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, ĩno nĩ tabarĩra ya Metha ya Kagoni na tũrĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Twambĩte hema thĩinĩ wa garage yũĩkaine ta Wilbertech Auto Garage, nĩ gũkũ mwena wa Roysambu, Nairobi, tũkĩaranĩria na Wilberforce Wendo. Haha tiho ambĩrĩirie, wĩtĩkie kana ũrege, atũraga barabara-inĩ arĩ ta street child, na nĩwe tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nake. Wilberforce, kabla tuende break, ulikuwa umetaja mama, kuna ile hasira labda mtoto anaweza kuwa nayo akijiuliza kwa nini mama aliniacha, kwa nini aliitikia tuchukuliwe na mtu hatujali. Hiyo hasira ulikuwa nayo na labda uliweza kukutana na mama.
Okay, hiyo hasira nilikuwa nayo mwanzo, lakini ndio maana mi husema usiwahi weka mtu kwa roho kama hujajua mafikirio yake pande ile mwingine anafikiria nini. Nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa nasema kama yeye angekuwa na haja ya kututafuta angetutafuta, na kwa sababu yeye pia tutafuti, wacha ikae. So wakati nimekuja nikaelewa sasa mambo, nikaanza maisha, nikajua sasa maisha, so nikaamua nimtafute mimi, kwa sababu kuna wale ndugu zake wa huyu mzee nilikuwa najaribu kuwaulizia kuhusu mama yetu.
Mama yenu.
So kuna yule sister yake ambaye sasa ndio auntie mwenye alituiba, nikawa namzungumza naye mara kwa mara, akaniambia wewe jipange, ukiwa tayari naweza kupeleka ukaweza kwenda kuona mama yako. So nikawa niko kwa hizo harakati za kuweza kutafuta, kwa sababu mzee alikataa kabisa kusema ukweli. Nikachunguza, nikakuja nikauliza ndugu yake siku moja, nikachunguza aliingia kazi lini, kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi.
Baba yenu.
Alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa anafanya Nanyuki Barracks.
Aha.
So wakati huo sasa nikaamua kufuatilia vile aliingia kazi nini vitu kama hizo. Nikafuata sasa, wakati nilikuja kupata, nikapata wakati huo kipindi hicho wanajeshi walikuwa wanafanya miezi 6 anahitimu anakuwa mwanajeshi, na yeye aliingia 1978 na huyu dadangu sasa mwenye tulitoka naye huko alizaliwa 1978. So nikawa najiuliza hizi hesabu nikazipiga tu kwa akili yangu, nikasema itakuwaje mtu amekuja ni recruit mwanajeshi, amekuja miezi 6 amefanya, amepatana lini na mwanamke, amezaa na yeye ako na mtoto. So nikauliza ndugu yangu hiyo swali, sasa ikawa imempatia challenge. So ikabidi aniambie yenyewe hata sisi wakati alikuja nyumbani amebeba watoto mpaka wadogo, tukashindwa naye huyu ametoa wapi watoto, kwa sababu sisi hakuwahi tuambia akona na watoto na bibi.
Ako na bibi. Aha. Aha.
So yeye alikuja akatudump kule na akaondoka na akaenda shughuli zake, maisha yake ya kawaida bila kujali alipeleka watoto mahali. So tukaishi hivyo. So mimi wakati nilienda nikafuatilia, so ilibidi hawa watu wanipe ukweli. Yule dada akaniambia sasa atanieleza. Wakati yeye alisikia link kwamba kuna vile niko karibu kufikia ukweli, ilibidi anipe direction mzee mwenyewe. Akanipa directions za kwenda Nanyuki.
Za kwenda Nanyuki sana. Aha.
Nikaenda nikafika Nanyuki mahali nilizaliwa, nikakutana na mzee mmoja. Akaniongelesha, ikawa ananiangalia, akanituma kwa mama mmoja pale mwenye kibanda, akamwambia huyu mtoto anakaa kama watoto wa mama fulani, na vile wanaongea kuna kitu wanataka kukisema lakini hawataki kukise.
Ukisema eh.
Nikajua hapa kuna kitu lazima, so nitarajie kupatiwa ripoti yoyote. Nikawa nimejitayarisha kwa ile ripoti itakuja, kwa sababu nilikuwa nimesense kitu kama hicho kulingana vile niliona wanawasiliana. Nikajua huyu sasa ni vile hiyo miaka na nimekuja niko mtu mkubwa, anaona ugumu kuniambia. So ilibidi watumane huko mahali wale mandugu zangu wadogo walikuwa wamebaki, kwa sababu wengine walikuwa washaondoka wameenda makwao, wengine hata kuna hata mwingine alikuwa ameenda Saudi Arabia, kuna shemeji yangu mwingine hata alikuwa ako Somali, ni mwanajeshi. So wakati walisikia hiyo story ilibidi warudi. So nikiwa pale kukatumanua kale kandugu kangu ka second last kakaja, mimi nikumuona tu nikajua huyu ndio huyu, bila kuambiwa, nikamjua tu kwa umbali.
Ukajua huyu ni brother yangu.
Sababu wanafanana na yule mwingine tuko na yeye.
Aha.
So akanipeleka. So nilipofika pale, mama yangu alikuwa amemwachia rafiki yake ambaye ni kama alikuwa ni sister wakati huo, kwa sababu alifanya kila kitu. Akanipea story, akaniambia wewe mama yako tumekutafuta, tumekuja Uluyani, tumelala mpaka wiki, tumekomboa nyumba, tumelala ndio angalau tuwaone, hatukuwahi waona. Tukiulizia tunaambiwa watoto waliaga, walikufa kitambo. Kwa sababu kule tulitoka na majina, mimi nilikuwa naitwa Yusuf Ali. Sasa tukifika kule nikabadilishwa.
Mmeitwa Wilberforce.
Sasa unaona naitwa Wilberforce Wendo. So nafikiri yeye alikuwa anakuja na yale majina akifika huko watoto. Na saa hiyo sasa hata sikulelewa hapo, nikapewa anti yangu mwingine, tukawa tunaishi na yeye.
Hawawezi patikana. Aha. Aha.
So after amekufa ndio mambo mingi yanaanza kujitokeza.
Kujitokeza.
So wakati huo sasa ndio nikakuja kujua, hey, kumbe mama alikuwa ananitafuta. Nikasikia yenyewe hata mimi kuna mahali najihukumu, kwa sababu ningeamua tu uamuzi siku ya kwanza ningempata, kwa sababu huyu anti yake aliniambia, akamwambia ambie mandugu za wale watoto walienda Uluyani, hisia zangu zinaniambia kwamba hawa watoto hawajafariki, wako hai na siku moja watakuja. So hiyo si hiyo kitu ndio ilikuwa inauma yule mama sana. Anaona kitu alikuwa anaambiwa, sasa anaiona, anaona kabisa ni ukweli.
Ni ukweli. Na wakati umefika Nanyuki, Umepata huyo ndugu yako, umeona wanafanana kabisa na ule mko naye. Mama utampata ama ako wapi?
Mama alikuwa shaaga miaka 2 imepita.
Ah.
Sasa wakati akiaga ndiye aliacha hii ripoti akisema sasa wale watoto watafutwe.
Mm.
Sasa si ndio akaaga.
Alikuwa ameaga. Lakini uliweza kukutana na mandugu zako hao wengine?
Wote nimekutana na wote.
Mhm.
Nimekutana na wote. Kuna wale walikuwa wameenda kule nchi za nje kama Saudi Arabia walikuja.
Wakakuja wakati waliposikia mmepatikana.
Wale walisikia nimepatikana, waliomba nafasi wakakuja, wakarejea Kenya, tukakutana nao, tukajuana.
Aha. Aha.
So mimi ndio nilikuwa nazunguka kwa sababu nilienda kukutana nao Mombasa.
Mhm.
So unfortunately sasa kuna yule dada ameolewa Western.
Mhm.
Kitu fani wao huongea kwa simu, hawajai kutana hivi, hawajai onana.
Mm. Ule dada mliacha huko Western.
Sasa ule tuliacha huko hawajai kutana.
Hao hawajaikutana macho kwa macho.
But wao huongea tu kwa simu, wanajuanga kuna sister yetu mwingine anaitwa Habiba aliolewa huko, lakini sasa huko anaitwa Metrin.
Wanaongea kwa simu. Ah.
Alibadilishwa sasa ni Mkristo. So tulienda huko tukalelewa kwa misingi ya Kikristiano na mimi nikakubali kukaa hivyo hivyo.
Mhm. Mhm. Sasa Wilberforce, magari umeanza ulikuwa unatengeneza maredio, hata umeweka duka ya maredio huko. Magari nayo ulianzana nayo wapi ndio?
Nilianza na kazi ya kutengeneza simu, nini radio, nikiwa Korogocho.
Mm.
Wakati nilihama, nilikuwa nahama, nilikuwa na make sure nikihama lazima nisonge level ya juu. Nikaingia mambo ya simu, wakati ziliingia nikaanzana nazo. Sisi wale watu tulianza mambo ya simu, nikafungua hiyo workshop, hata bado inaendelea. Nikaona sasa wacha nimwachie ndugu yangu hapa, mimi nitafute mbinu nyingine kwa sababu mimi ni mtu wa kuangalia kitu na najua na nakifanya. Nikaanza sasa garage pale Mathare. Sehemu nilianzia ilikuwa ni ndogo sana. So ikabidi sasa tumefanya, ndio nikakuja hapa, nikakutana na jamaa mmoja anaitwa David Yolo, ndio tukaamua tukakomboa hapa mahali tuko, ndio tukaanzisha garage, tukaanza na yeye.
Mhm. Mhm. Na hii kutengeneza magari pia ni kitu ya kuona na macho, unaelewa tu.
Ni talent, mimi sina mentor, hakuna mtu ashainifundisha kazi yoyote mimi, hakuna.
Eh, haya.
Lakini naifanya bila kubahatisha kwa sababu hata nafikiri mliona hizo gari vile tulikuwa tumezitoanisha.
Mm.
Kuna zingine ziko pande ile, mmeona vile tumezitoanisha.
Mm.
Tayari hii tayari inangojea tu kitu kidogo, but wiring yake imeisha.
Mm.
Ni spare moja tu tunangojea iondoke.
Mhm.
Hata customer mwenyewe yuko pale anasubiri, ndio tutaenda tununue iondoke, iko tayari.
Mm.
Ile ingine imebaki fitting.
Mhm.
Tunatengeneza zile ma salvage, ma write off kabisa.
Mm.
Ukiangalia hata picha zangu utaona zile magari tunatengeneza ni ma write off kabisa.
Kabisa.
Zile write off, nini, insurance ina write off. Sisi kuna wale watu wanaenda wanazinunua, tunaziwatengenezea zinarudi kwa barabara.
Zinarudi kwa.
Nyingi zenye unaona hapa zimepita, ni kama hiyo, hata hii ilikuwa salvage, ile Harrier pale unaona ilikuwa ni salvage, na saa hii sasa huwezi jua.
Mhm. Mm. Haya, umesema vitu mingi sana ni kuangalia, unasoma, hata kuunda hizi magari na nini, lakini labda umeongeza masomo, labda kutumia internet ama unapoendelea tu, kuna njia zingine unatumia kuongeza masomo yako.
Kama mimi vile mi hufanya, mara mingi mi hutumia mtandao.
Mhm.
Unanisaidia sana pakubwa kwa hizi kazi. Kwa mfano vile mliona hii gari nimeitoanisha, ilikuwa imepitia sehemu nyingi sana ndio iletwe hapa.
Mm. Mhm.
Lakini sasa sisi tunaenda tunafanya research mpaka kwa internet.
Mhm.
Tunaweza kujua hii gari shida inaweza kuwa ni nini. Tunaendanga mpaka extra mile, unapata tunaongea na mafundi kule Japan, wanakueleza vile utafanya, tunawasiliana, wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, na gari inakuwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata kwa mfano kama sasa ile kitu mimi huomba saa zingine,
Uko na links za mafundi huko utawaona.
ukiingia tu kwa mtandao kuna wako tu available, mnaongea.
Aha. Aha.
Hata hizi vitu ziko pale, una download, unaweza pata diagram wiring ya hii gari yote uka download ukaifuata, ziko hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio mimi hufanya kazi nikijua imenilemea.
Mhm.
Although sasa mimi huwa kuna gari zile hata siwezi uliza swali, nazijua kabisa, nimeziweka kwa akili, hazinisumbui.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ndio unapata teknolojia ya magari hukuja ikibadilika kila siku, na vile inabadilika si ati lazima turudi shule ndio turudi kazini, unaenda nayo hivyo hivyo, kwa sababu unapata ndio mimi prefer hawa vijana hata wakija hapa hujisaidia sana kuliko wakienda kwa zile mashule mataasisi zile za kiserikali zingine zile zinafunza mambo ya mechanical engineering.
Ikibadilika eh. Eh. Aha. Mhm. Mm.
Unapata kwamba hizo taasisi wanatumia ile teknolojia ya kitambo.
Mhm.
Ukienda kama sasa tuseme kwa mfano NYS, wanafundishwa gari za carburetor.
Mhm. Mm.
Gari ya carburetor iliwacha kuja Kenya mwaka gani? Ndio unaopata sisi wa Kenya huwa tunabaki nyuma kwa kitu tunaweza fanya na tuende mbele, kwa sababu wale wako kwa uongozi saa zingine ni kama hawaonangi vitu zingine.
Kitambo. Mm. Mm.
So mtu anafundishwa gari ya carburetor.
Mhm. Mhm.
Sasa hii tunaongea kuhusu hybrid.
Mm.
Sasa hii kuna gari zinakuja ni full electric, haitumii hata mafuta.
Mhm.
So vitu kama hizo lazima tujue. Unapata Hao wanafunzwa ile akija akitoka, unapata kijana amekuja ameniambia nataka kujishikilia hapa, nimetoka NYS.
Mhm.
Najuanga tu huyo hatuwezi saidiana, lazima namwambia wewe ukija hapa lazima nikufundishe upya, kwa sababu magari unakutana nayo si yale ulijifunza kule.
Upya. Sio yale iko huko shule.
Unapata hii kitu hata yeye mwenyewe anaona ni kitu tofauti sana.
Eh.
So unapata hiyo teknolojia inatusaidia kujua mambo mengi, kwa sababu mambo ya mechanical kwanza, gari za sasa si kama kitambo ati mtu ulikuwa unasoma wiring na una mechanic kando, unapata mtu wa wiring kando.
Mhm. Mhm.
Saa hii gari za sasa unafaa usome wiring na mechanical, kwa sababu unapata hii gari inaleta shida, hiyo shida moja inaweza kuwa either imerelate kwa mechanical ama wiring.
Kila kitu pamoja. Mhm. Ama wiring
So inabidi ukuwe na hizo vitu zote kwa akili moja.
kwa akili.
So ndio unapata vijana wengi na mentor hapa, natakanga wajue wakuwe kama mimi.
Mhm. Mhm. Haya, Wilberforce, nao vijana ambao nimepata una mentor hapa. Kuna wale wanasema mimi nilitoka kwa street. Ni wewe unaenda unawatoa huko kwa street ama ni wao wenyewe wanakuja wanakuambia mimi ningependa kuacha ile maisha, tafadhali nifundishe kuunda gari?
Okay, kuna hawa vijana kama kuna mmoja hapa anaitwa Lastborn, huyo naye mimi nilikutana na yeye.
Unawapata aje? Mhm.
Unaangalia unaona huyu kijana anaweza fanya kitu na mahali yako, kwa sababu mimi nimekuwa huko.
Mhm. Mm.
So unaona huyu, wacha nichukue nijaribu.
Mhm.
Huyo naye nilimchukua. Sasa kuna wale pia wanaletwa, unapata mzazi amesema wacha nilete kijana wangu nifundishie kazi.
Mhm. Mhm.
Unapata amekubali atalipa, lakini ikifika mahali pa kulipa hana huo uwezo na huwezi fukuza kijana.
Mhm. Mhm. Mm.
Inabidi sasa wewe uchukue majukumu ya kufanya nini, kusaidia huyu kijana ndiye aweze kukua nini, kukua, kwa sababu huwezi mfukuza, kwa sababu ukimfukuza atarudi pale pale, na unapata anarudi pale anakuwa ndio mbaya zaidi.
Jukumu. Mhm. Atarudi kwa ile maisha. Mm.
So unaona hizo vitu ndio huwa najaribu kuangalia, kwa sababu kama ulikuwa na chance ya kusaidia mtu then umemwachilia, amerudi akaharibika, kwa mfano ameuawa, usianze kuregret baadaye ati ningejua ningemweka nimsaidie hangekufa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Eh.
Unaona vitu kama hizo zinatokeanga.
Mhm. Mhm.
So mimi huwa sitaki kufika point kama hiyo. Mimi hutaka nikae na yeye namfundisha vile vile.
Haya, tuseme umemtoa kwa street. Anakuja hapa kila asubuhi kujifunza kutengeneza magari. Atalala wapi? Atarudi tu kwa ile street kulala tena arauke akuje hapa kesho ama inakuaje?
So kama yule ameletwa na mzazi, si ufuatilia tujue amepatiwa fare ya kuja kila siku, na unapata akiwa hapa lazima tumsimamie vile atakula, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Wakati unapata wengine akishaanza kujua kuna kazi kidogo unaweza mwambia kaosha ile gari, atapata fare jioni.
Fanya hivi, ehe. Ehe.
Haya, kuna wengine tunatakanga yani tuharakishe hii kitu. Unajua pia ukikaa nao sana, unajua hii kazi ya ufundi kuna watu wa kujua na kuna pia watu ni wachoyo kwa kufundishana kazi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Anamfundisha kidogo kidogo ndio huyu akuwe ni kama slave kwake.
Mm, ndio.
Kuna watu wa aina hiyo, atafundisha huyu kijana, hataki ajue kazi haraka, hataki kumpatia zile siri za maana aweze kujisaidia, anakuwa ni mchoyo.
Ah. Aha. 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 Aha.
Anafundisha akuwe ndio akuwe slave kwake.
Mm.
So mimi huwa sitaki hivyo, namfundisha mwenye ataweza aweze. Unapata ameshajua kazi kidogo, akijua si unajua hata kakazi kakikuja utampatia na akafanya, anapata yake ya kila siku, ataweza kukomboa nyumba, ataweza kuishi.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah.
Wow. Na nani Wilberforce, eh? Kama vile tu umetuambia maisha yako, street life iko na uhalifu mwingi sana. Labda hawa watoto wakikuja hapa, huyu mtoto anavuta bangi, anaweza kuwa alikuwa na tabia za kuiba. Uogopi anaweza enda na kitu ya customer kama redio ang'oe kwa gari aende nayo, ama bado bangi anavuta, labda atashindwa na kushika ile kitu namfundisha. Unawarehabilitate aje kutoka kwa hizo tabia za street life?
Unajua kama hawa vijana kuna wale akija unamsoma kwanza, kwa sababu si wajua, ukimwangalia tu hata akikwambia atumii, unajua tu huyu anatumia.
Mhm. Mhm. Anatumia.
Tunakaa sasa, kuna wale hapa wamebadilika.
Mhm.
Ukienda kukaa mkutano unamweka pamoja na wao, unamwambia huyu jamaa alikuwa mbaya kuliko wewe, lakini sasa unaona ni fundi.
Mhm. Mhm.
So hiyo tamaa ya kufanya kitu fulani inamuingia.
Mhm.
Unaona kama huyu last born anafanya mambo mengi sana, hata naweza mtuma kila mahali kwa sababu amebadilika.
Mhm.
So kuna yule akikuja sasa tunajaribu kumweka hiyo tamaa ya kukua, unaweza fanya kitu kizuri watu wakapenda.
Mhm.
Ikishamuingia tunajaribu kumpea discipline lazima.
Mhm.
Unajua hatuwachukui ati kwa kuwabembeleza kwa sababu ni vichwa ngumu, huwezi bembeleza.
Mm, mm.
Hata kiboko sisi huwa tunawachapa.
Unachapa?
Unachapa kwa sababu ni vichwa ngumu. Kule kwa street usifikirie ni watu wa kuendea tu hivi hivi, huwa ni vichwa ngumu, si wa kubembelezwa wengine.
Mm.
Kuna yule unaona yenyewe huyu ni utampeleka polepole, lakini kuna mwingine ni kichwa ngumu, inabidi hata uchape.
Uchape. Mhm.
Hivyo ndio kunakuwa.
Ukichapa atatoroka.
Akitoroka tunafuata kwa sababu tunakuwa tumeshajua network yake vile tutampata, tumejua vile kila kitu.
Ehe.
Hawa watu wa wengi wao si ati hawana familia, wako nazo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukifuatilia wengi, percentage kubwa wako na familia, ni vile familia iliwaachilia.
Mhm. Mhm.
So ukipata hata unapata mzazi sasa, unaona kama huyu mzazi anarudi anamkubali kwa sababu ameona amebadilika, anarudi anamkubali.
Amebadilika. Eh. Mhm.
So akimkubali, unajua sasa akisha ingia kwa hii life aone imekuwa mzuri, ni ngumu sana arudi pale kwa street, inakuwa ni ngumu sana.
Mm. Mm. Sasa umetuambia hawa wanafunzi hakuna kitu wanalipa, hakuna wametoka kwa familia hazijiwezi. Nani anagharamia hiyo masomo ya kuwafundisha?
So hii masomo inabidi sasa, kama familia mtu amekuletea mtoto, inabidi mimi kwa ile uchache nimepata ning'ang'ane kukaa na wao.
Mhm.
Nikipata kidogo tunagawa jioni, mtu apate ya kula ndio kesho aweze kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Kurudi. Hapo ndio unapata nakuwa na challenge saa zingine.
Mhm.
Mostly wakati hakuna kazi.
Mm.
So inabidi tutafute hata shughuli.
Mhm.
Mimi huondoka naendanga, hata mimi huenda sehemu mingi sana kufanya kazi.
Mhm.
Mimi nasafiringi naendanga mpaka Mpeketoni, nafanya kazi, naenda Malindi, Mombasa, huko kwote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unapatanga nimebeba group ya vijana kadhaa nimeenda na wao. So unaona ukienda na wao hivyo, pia kuna wale wako huko wanasema, "Hey, hajaifika mahali fulani, hii walienda na Wilbur."
Mfanye kazi. Aha. Mm.
So anakuwa na hiyo tamaa. So unaona huyo kijana inakuwa hawezi kuachilia.
Mm.
Anajua, anaona pia yeye anaona hapa kuna mwangaza. So challenges huanga ni wakati hatuna kazi.
Mm.
So unapata inabidi tujikaze vile vile tu.
Mm. Wow. And Wilberforce, ndio maana Metha ya Kagoni imekuja hapa kukucelebrate kwa sababu ya ile kazi unafanya ya kurekebisha vijana ambao wanaishi huko mabarabarani. Sijui kama utaturuhusu tuongee na mmoja wao.
Unaweza ongea na mmoja.
Ehe. Tuongee na mgani?
Kuna wengi hapa, kuna Last Born pale, kuna Deno, Last Born, wako wengi.
Aha. Aya. Kuna tuongee na last born.
Kuna Alex Njuguna pale, wako wengi.
Sawa sawa.
Na mimi sibagui, unaona wamechanganyika, kuna Wajaluo, Waluhya, kuna Wajaluo.
Wakikuyu.
Sasa sisi hapa hiyo misingi hatuna.
Misingi ya ukabila hapa hakuna.
Tunataka sisi tunaangalia wewe una nini, tutasaidiana vipi?
Eh.
Sasa hiyo mambo ndio tunajaribu pia, unajua kumaliza. Unajua ukiwaweka hivyo pia hiyo mambo ya nini unakata, kwa sababu akili letu urafiki ikiingiana mambo inakuwa iko sawa.
Eh. Ya ukabila tunamaliza, ni kweli. Last born, karibu sana. Tukurugama o ndagika o ĩmwe tu, alafu tutaongea na last born, si ndio? Na rĩu mwĩroreri, reke twarie na ũmwe wa anake arĩa marutĩtwo barabara-inĩ haha ndaigua makĩmũnania last born. Last born, karibu sana.
Asante.
Ushawahi chapwa hapa?
Kuchapwa nimechapwa, hata si mara moja ama mara mbili.
Eh. Eh. Sasa hiyo unachapa na nini?
Juu ya hizi vitu tulikuwa tunatumia street.
Ehe.
So unapata tukifika hapa kuacha ilikuwa ni ngumu, lazima tuzitumie.
Mhm.
Sasa unajua pia wakijua, Wilberforce akijua tunazitumianga, inabidi anakalisha hawa chini anauliza.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyu kijana lazima akalishwe chini tumuongeleshe, na kuongeleshwa ni kiboko saa hiyo.
Mhm. Mhm. Mm. Hakuna njia ingine, ni kiboko.
Ni kiboko after hapo saa ndio wanakuongelesha ongelesha.
Ehe. Utatoroka wakati ulichapa, utatoroka.
Si inabidi unajua lazima ukae kwa nyumba kitu wiki ama siku mbili tena utafutwe ndio urudi.
Ehe. Ehe. Umekaa hapa muda upi?
Sasa nika naenda kumaliza miaka 4 hivi.
Miaka 4. Kwa hivyo kazi unaijua vizuri sana.
Kuna zile bado sijajua, kuna zile nimejua, kuna zile bado najifunza kutoka kwake saa hii nijue.
Mhm. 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 Ukilinganisha maisha ya street na maisha ya hapa, uko na responsibilities, ni gani mzuri?
Ya street unajua ilikuwa ngumu.
Mhm.
Saa hii unajua kaa naweza jitegemea, najilipia nyumba, nikitoka hapa saa hii jioni naingia kwangu.
Mhm. Mhm.
Saa hii niko fiti.
Ah, uko na kwako sahi. Na hapo huo unapata riziki at least ya chakula, ya nyumba, ya mambo zako. Umeoa?
Poa bado.
Eh.
Lakini food mi hupata.
Aha.
Si ka huko street saa zingine ulikuwa unaenda unaokota food, unakula.
Mhm. Mhm.
Hapa hivi nikitoka hivi natoka saa zingine niko na do ingine, fiti naenda pale hivyo nashika hata kinyama nakula.
Mhm. Mm. Wow.
Haya, ule mtoto ambaye ako kwa street, we sasa umetest maisha ya street na umetest maisha kama haya ambayo yako na responsibilities, unafanya kazi halali. Ule mtoto ambaye ako kwa street unaweza mwambia aje?
Kuna ule bado hajafika ile nini ya kufunzwa kazi, ile kitu unaweza mwambia ni kaa kurudi shule ama arudi home, aone vile anaweza rudi shule. Na kuna ule mwingine sahii unaweza hata mchukua ukimwongelesha ati nakuja na yeye huku nakaa na chini na Wilberforce namwambia acha tukuweke pahali utakuwa unapata kitu yako kidogo tukikufunza kazi.
Kwa hivyo ni kitu ni possible mtu atoke kwa street aache hizo madawa na aanze kazi iko na heshima na maisha ambayo iko na heshima.
Ni ngumu juu unajua kama kila siku lazima atumie hizi vitu, haezi maliza hata 3 hours kaa bado hajaingia base yake kushika vitu, ni ngumu sana.
Aha. Aha. Lakini akipata mtu anamshika mkono kama Wilberforce, hiyo maneno yote inawezekana, hiyo kuacha.
Akipata mtu hivo akalishwa chini akiongeleshwa, so unajua ni ile kuwekewa ukali, hutaki kuonekana na hiyo kitu juu ukiimagine utachapwa na si ile kichapo ya kubembeleza, inabidi unaacha.
Unaacha tu. Sawa, thank you so much last born. Aya, ni vizuri sana kuongea na wewe na tunakutakia kila laheri katika maisha yako, na we are hoping kwamba wewe venye ulitolewa kwa street na Wilberforce, na wewe utaweza kutoa mtu mwingine, si ndio? Aya, nĩ ngatho mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia tabarĩra itũ ya Metha ya Kagoni. Tũkwaragia na Wilberforce Wendo. Nĩwaigua wĩra ũrĩa mũnene araruta wa kũruta ciana iria cikaraga mabarabara-inĩ, agoka gũcionia gũtura ngari, nĩ tondũ we mwenyewe atũraga barabara-inĩ icio, akĩhota kuma wĩrutanĩria wake, Ngai akĩmũrathima, rĩu nĩwe mwene garage ĩno ĩtagwo Wilbertech Auto Garage, Wilbertech Auto Garage.
Auto garage.
Na nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega araruta, no twende gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria, na njĩra ĩrĩa tũkũmũteithĩrĩria nayo nĩ we ũngĩkorwo ũrĩ na ngari, ĩtĩkĩra kũmũhe biacara. Nĩ waigua we mwenyewe nĩwe ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩothe anake aya mekũbatara thĩinĩ wa mathomo mao, kwĩruta gũtura ngari, kũrĩa marĩikaraga, fare yao ya kũroka haha na kũinũka nĩwe akoragwo akĩrũgamĩrĩra. Koguo ũngĩmũteithĩrĩria na njĩra ya kũmũheaga wĩra wa gũtura ngari, na nĩwaigua ti kwĩga makoragwo makĩga, marahũthĩra nginyagia technology gũthiĩ intaneti-inĩ, kwaranĩria na mabundi marĩa marĩ Japan, tondũ matibahaticaga, magũthondekagĩra ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo nĩngwenda gũkorwo ngĩkũhe namba ya Wilberforce, ĩtiguo Wilberforce?
Yeah.
Tuheane namba ya Wilberforce. Namba yake nĩ 0722 396 426, 0722 396 426. Wona wamũhũrĩra nĩ egũkwerethera harĩa garage yake ĩrĩ gũkũ mwena wa Roysambu, gũkũ mwena wa kana county ya Nairobi, na no hakuhĩ mũno na Shell petrol station ĩrĩa ĩkoragwo haha Roysambu. Nĩ ngatho nĩ kwĩrorera tabarĩra ya Metha ya Kagoni. Ũmũthĩ twahumba ngũbia ya kũruta, yani tũkahe gĩtĩo kĩnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Wilberforce nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega araruta wa gũteithĩrĩria anake ta aya. Na hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra ya Metha ya Kagoni. Please ĩtĩkĩra gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Metha ya Kagoni, ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra comment yaku ũngĩkorwo ũrĩ na rũgano ũrenda tũke tũkave, please ĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra message thĩinĩ wa Facebook page ya Metha ya Kagoni. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni, ũgĩe na ũtukũ mwega.
Ĩ nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mburoti ĩrĩ handũ hega? Tũcerere gũkũ kwa Dhahabu Meadows Sagana Makutano. Mburoti citũ irĩ kilomita 3 tu kuma barabara nene ya Sagana gũthiĩ Embu, hakuhĩ na Vehicle Inspection Offices, kũndũ kũrĩ na mathukuru na thibitarĩ, o ndagĩka 45 kuma Nairobi na ndagĩka 5 tu kuma junction ya Makutano. Nĩ kũndũ gũthaka na kũhoreru, kũrĩ na motungata mothe ma mũingĩ kana social amenities, maĩ matheru, thitima, tĩri mũnoru ũtarĩ warĩmwo na barabara njega, na nĩ kũndũ kwega gwetereire o gwakwo na gũtũrwo. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na irĩ Na title barabara cia gũthiĩ kuo nĩ njore na ikenjwo wega na kũrĩ na beacons. Bei nĩ bacĩrĩre biũ, o ciringi 399,000 harĩ o buroti. No ũrabatara kwamba kũrĩha deposit ya 100,000 tu, ũcoke ũrĩhe balance yaku gwa kahinda ka mĩeri 10, ũkĩrĩha 35,000 tu o mweri. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0707 177 177. Ũgĩetereire kĩ? Ndũke wĩgĩre ng'ũndũ gũtanatharanwo gũthire.